Sasa huu uchaguzi wa mawakili unatuambia kwamba tukikaa sawasawa, tukijipanga sawasawa, inawezekana vile vile kama nchi tukawa na free, fair, credible elections.
Kwenye tweet yako ulisema Mwabukusi anafaa na ukasema utashiriki katika kupiga kura. Unadhani ni kwa nini ilikuwa hivyo?
Kama nilivyosema kwenye hiyo tweet na nimesema katika kauli zangu juu ya uchaguzi huu, chama cha mawakili katika nchi yoyote, hasa hasa katika nchi zenye matatizo ya kiutawala kama za kwetu, wajibu wao sio kwa mawakili wenzao peke yao na sio kwa wateja wao wanaowalipa peke yake. Chama cha mawakili kwa nchi kama ya kwetu kina wajibu mkubwa kwa jamii. Nchi hii ina dhulma sana, nchi hii ina uonevu sana, nchi hii ina ukiukaji mkubwa sana wa sheria, wa katiba, na unafanywa na watu wenye nguvu, unafanywa na watawala, unafanywa na rais na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na mapolisi. Nchi hii imejaa ukiukaji wa sheria. Sasa chama cha mawakili wajibu wake nje ya huo wajibu wa kuwatetea wateja wao wanaowalipa, wajibu wake ni kuweka msimamo, kuzungumzia juu ya utawala wa sheria, kuhakikisha kwamba nchi inatawaliwa kwa mujibu wa sheria zilizo za haki, sheria zinazolinda haki za watu, zinazolinda maslahi ya watu. Kwa hiyo uchaguzi huu unatupa fursa ya kupata uongozi wa chama cha mawakili ambao unatambua huo wajibu huo, na ndio maana nilisema huyu Mwabukusi, Bwana Boniface Mwabukusi, kwa kuangalia tu mapito yake, kwa kuangalia walivyojaribu kumzuia, wamemfuta, wametaka kumfunga, wamefanyia kila aina ya vitimbi, lakini amesimama imara kutetea ukweli wake, kutetea haki anayoifahamu. Sasa mtu huyu wa aina hii anastahili kuongoza chama cha mawakili katika nchi yenye changamoto za haki kama nchi yetu.
Okay.
Yeah.
Amekushukuru. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri hilo swali ungemuuliza yeye ingekuwa vizuri zaidi. Manake nafikiri yeye jibu lake litakuwa sahihi zaidi.
Kuna ukaribu wowote mkubwa kati yako na yeye?
Ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu katika harakati. Tunakutana katika misimamo yetu juu ya haki. Na kumbuka kwamba haki huinua taifa, na mimi siku zote nasimamia kwenye haki. Sasa tunakutana kwenye haki, na kwa hiyo kama amenishukuru, amenishukuru kwa sababu nafikiri anafahamu kwamba msimamo wangu na msimamo wake inashabihiana.